The journey. Life. Sometimes life hits you so bad to a point you don't even know what step to take next. Looking all around you, all your efforts at stake. You've been struggling so bad, but all you've been fighting for doesn't come with a paycheck. Inafikia wakati mbele ya macho huoni wema, yani you're just caught up in unspeakable dilemma. You even don't want to move an inch. Unahofia, oh my, I don't want to be affected with trauma. There are more than just a million heartbreaking encounters in life. If you're not strong enough, they break your aspirations. They squash your expectations. They will even rob you of your imaginations or even pulverize your reputation. But that's not all. Kuna hawa chui wanaojificha ndani ya ngozi ya kondoo. Kwa faraja wanakuwa na wewe popote ulipo, yani they will get so attached to you, hata unaweza kufikiria you've got everything under control. Sasa wacha shida zikuandame, ukiwasogelea wanakupiga ma 1 2, wanageuka na kuwa Van Damme, wanaomba na wanatamani laiti wangelikuwa na uwezo basi kwenye mgongo wa hii dunia uhame. This life is more than being unpredictable. Unaweza ukataraji kuangua machungwa, mwisho wa siku ukaishia kuchuma mchunga. Ghafla mambo yanakuwa machungu, unashindwa ukijiuliza, where did I go wrong? Na kila hatua nilimuhusisha Mungu. Nani? Start being motivational and stop being emotional, cause kuna mengi utakayopitia that will leave you completely unconditional. Try hard and be unbreakable, unbeatable. Never let anyone bwaga you. Be unbwagable. The main theme is to never give up, never surrender. Always remember the reason behind you waking up. Sahi kwako wewe maisha yanayumba, kila uliye karibu naye anamiliki zaidi ya majumba. Unashindwa kuvumilia, fikra zinakujia eti acha nijaribu ndumba. No way nani, have patience inside you. Let the Almighty guide you, cause there is more than a holy beast inside you. Daima dawamu, acha ukakamavu ukutawale. Ganga yajayo uachane na yalopita, yabatize na kuwa ndwele. Huenda sahii huna riziki ya kutia kibindoni zaidi ya uwele, lakini kwa kuwa Mungu ni mwenye baraka tele, hivi karibuni na wewe utajitabasamia huku ukiwa umepakata mafurushi yaliyojaa punje za mchele. Mungu anampa amtakaye kwa wakati autakao yeye, lakini wakati wako bado haujafika. Ukifika mwenyewe utafarijika, yote ya majonzi ulokuwa ukiyapitia kabisa yatafutika. Try hard enough and keep on going. Try hard enough and keep on believing. Try hard enough and keep on praying. Try hard enough and stop thinking about quitting. You can, you will.